Sawa, haina neno bana Dushi. Mimi natamani kufahamu, unipe tafsiri yake, ulimaanisha nini kwenye ile diss track ya ulivyomdiss Toxic? Umesema kuna bars ulisema, I mean kuna mistari ulisema pia international max, Kiingereza cha Abduli. Tupe maana yake.
Kwanza nitoe kofia kabla sijaongea, kwa sababu jamaa anataka kurudisha, anafukua makaburi ambayo alishafukiwa.
Kwa heshima hiyo.
Lakini sitamani sana kuzungumzia ile diss kwa sababu mimi na Toxic tulishamalizana, alafu nikiwa tena naongelea tena hii diss, unajua eh? Sidhani kama itakuwa ni sawa sana, yeah, lakini hiyo mistari kwa kipindi kile walioelewa walielewa na walielewa sana, na kama hujaelewa basi chukua muda wako.
Napewa homework mimi nichukue muda wangu aisee.
Chukua muda wako kufuatilia 'cause ni mistari ambayo nilifanya utafiti wangu na nilijua jamaa anazingua wapi na wapi na wapi, na ikabidi nimwandikie bwana ni A B C D E. So just go back, sikiliza track ya Toxic, alafu hivyo kaenjoy, kwa sababu kama wewe ni mwana hip hop vizuri utaelewa ile mistari yote iko nje nje sana.
Okay.
Yeah, kabisa.
Sawa, mimi natamani kufahamu bana, na swali moja ambalo of course ni kama challenge kwako kwa sababu unafanya rap, sio umeelewa vizuri.
Yeah.
Natamani kufahamu ikitokea kwa mfano sasa hivi hapa Tanzania, mikoa yote hapa Tanzania, aidha ni Dar, aidha ni Arusha, Mwanza, sio wapi, Mbeya, huko Lindi, kuna shows ambazo zinafanyika na kila kwenye kiwanja kwenye huo mkoa kuna msanii mmoja ambao nitakutajia majina, alafu then utaniambia ni sehemu gani ambayo unahisi unaweza ukaenda na ukaacha sehemu zinginezo, sawa?
Okay.
Kuna uwanja mmoja bana, labda mkoa tuite tu mkoa wowote, yupo Disaster Vina.
Sawa.
Kuna mkoa mwingine yupo Rapture, kuna mkoa mwingine yupo Young Killer, kuna mwingine yupo Rosary, kuna mwingine yupo Country Wizzy, kuna Malume pia, kuna mkoa mwingine yupo Moni Central Zone, kuna mkoa mmoja yupo Dogo Janja, kuna mkoa mmoja yupo Kanabino Conboi, alafu kuna mkoa wa mwisho yupo Baddest 47. Ni wapi utaenda?
Hamna mkoa ambao Dushi atakuwepo peke yake.
Eh? Ah, yani hapo Dushi hapo kwenye hicho kipindi Dushi ametulia, yupo studio session na nini, ko hana shows na nini, ana deal kwanza na project zake ambazo zinakuja.
Okay, so wow. Na siwezi kuona mikoa yote kwa sababu watu wanaotaja ni familia.
Ah, ni upi sasa ambao unahisi hapa unaweza ukadondoka?
Ah, kwa umetaja Rapture, umetaja Disaster Vina, umetaja Dogo Janja, umetaja Moni Central Zone, umetaja Baddest 47. Ah, mi I think naweza nikaenda na Baddest.
Okay.
Yeah, kwa sababu ni mtu ambaye anajua tutafanya mziki ya tofauti nje ya hip hop.
Okay.
Sijui kama watu wanamsikilizaga Baddest vizuri, lakini since way back nilikuwaga ni shabiki mzuri sana wa Baddest 47. Na napenda jinsi anavyofanya mziki wake. Unajua it's not just, sio tu kwamba ni mistari, ni music fulani hivi. Hapa umenitajia artist wa hip hop, eh? Lakini Baddest kidogo naweza nikamweka nje ya hilo crew kwamba yeye sidhani kama anafanya hip hop 100%.
Oh, yeah?
Yeah. Na ndo maana mimi hapa I could go with him kwa sababu I as an hip hop artist, tukikutana na mtu kama Baddest, hiyo ni massacre bro. Huo mkoa itabidi ufungiwe.
Huo mkoa lazima ufungiwe.
Yeah.
Okay, haina neno bana. Mimi nadhani nitakuwa nakupeleka na kurudisha na kupeleka na kurudisha, ile lengo ni kufahamu nini ambacho kinaendelea. So naelewa vizuri.
True that. True that.
So tarehe 20 mwezi wa 3 2022 ndo ngoma yako official music video ya Dreamer ilitoka, si ndio?
Kabisa.
Yeah, hapo tuko wote.
Yeah, tuko wote hapo.
So baada ya kutoka na nini, siku mbili tatu baada ya ile ngoma kutoka, comments ni nyingi sana pale chini kwenye YouTube pale. Ila kuna comment moja, kuna jamani kimnukuu anasema, anasema it's not just a song, it is a true story. Akaweka na emoji za moto. Ukamwandikia au ukacomment ukareply ukasema true that. So umeelewa?
Yeah.
Kwamba ile Dreamer ni historia ya kweli ya maisha yako, ile ngoma uliongea vitu ambavyo ni vya ukweli.
Well, yeah, Dreamer ni maisha yangu. I always say this, eh? Na ukifuatilia ile mistari moja moja utakuja kugundua kwamba okay, huyu jamaa kweli anaimba maisha yake, na ndo maana katika track zangu zote hii ndo track ambayo mtu akisikiliza, ana uwezo wa kuirelate na maisha yake kwa upande mmoja au mwingine. Unajua kila mtu ana ndoto na kila mtu ana Vikwazo kwenye kufikia ndoto yake. So as I was rapping kwamba enzi na chana nalipo kwenye yake, that thing was true, man, umeona? Na mind you, kipindi hicho niko chuo, so a lot was happening on my music side, lakini niliweza kupull up ile stunt ya Dreamer and I'm so happy kwamba ipo mpaka saizi na watu wanazidi kuvibe nayo.
Oh, yeah.
Yeah, kabisa.
Sawa, haina neno bana. Mimi nataka unipe, tumalize malize mwishoni mwishoni, nataka unipe kama labda hata list ya wasanii watano ambao sasa hivi unahisi unawakubali hapa hii town.
Hapa hii town?
Wanafanya vizuri, best zaidi kwako.
Wow. Una maswali ya mitego sana.
Hapa mimi nataka kujua.
Okay. Mimi kwanza, mtu wa kwanza, msanii wa kwanza nimkubali hapa hii town. Mimi siku zote I will always go with Dushi Boy. Dushi Boy is a crazy artist. Huyu ni wa kwanza.
Oh, yeah?
Yeah, msanii ambaye naweza nikampa namba 2 kwa A Town. Napenda kitu Chaba anakifanya. Napenda movement ambayo Chaba anaifanya.
Oh, tisa.
Yeah, big shout out sana kwa brother Chaba. Unajua ukifanya kitu kama kile kinaonekana, sio kwamba unafanya afu vinaishia. No, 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 kinaonekana, kila mtu anaona impact yake. Msanii mwingine ambaye naweza nikamweka hapo, kuna msanii anaitwa Orizi. Orizi, napenda music style yake, napenda he's always full of surprises, niseme hivyo.
Yeah.
Yeah. Msanii watatu anakuwa, eh? Au yeah, watatu wanne.
Huyo ni watatu. Tumeanza na Chaba. No, ni wa pili.
Huyu ni tumemtaja Dushi, tumemtaja Chaba, tumemtaja Orizi.
Tumemtaja Dushi, Watatu huyo.
Yeah, msanii watatu.
Huyo wanne tunaenda.
Yeah, wanne, si ndio? Napenda sana Ommy Msomi, kitu anakifanya pia. Big shout out kwa Ommy Msomi. Nafasi ya tano natamani nimweke mwanadada hapo. Na huyu mwanadada mimi nitampa mbona ni changamoto.
Twende kazi hapo hapo, eh?
Kwa sababu wanakuja wengi sana kwenye kichwa changu. Lakini yeah, big shout out kwa Black Queen. Big shout out kwa Black Queen. Anapambana. Unajua wana fight as a lady, as a woman. Na wanawake wengine wote I see them, Zediwadi, Tanya, anaitwa Zeze. Good artist, I rank them. So hiyo ndo list yangu mimi hapa.
Okay.
Na wengine wengi ambao sijataja hapa, kuna gang nyingi, kuna Udani gang, kuna Tejo, kuna kina nani wengine, kina nani wengine wengi tu. Mimi nafurahi kwanza kuona kwamba artist wa Arusha na wenyewe sasa hizi wanakuja hard, umeona?
Yeah.
Hiyo ndio kitu important ambayo ilikuwa ina miss. Kwa maana zamani tulikuwa tunalalamika tu then hatufanyi kazi, lakini sasa hizi kazi zinafanyika. Ukikaa chini ukiangalia kina Raifawan, kina Vevo, na wenyewe wanakuja juu sana, wanaingia, wanachanganyikana na watu. That's the most important part. Yeah.
Yeah.
Kabisa.
Sawa, haina noma bana. Mimi nadhani dakika zimekuwa ni mbili tatu za kujadili mawili matatu kuhusiana na muziki wako.
Yeah.
Natamani mtazamaji anakutazama pale na shabiki yako pia siku zote ambao anafuatilia muziki mzuri ambao unautengeneza wewe, yuko hapa anakutazama. Ni kipi ambacho unahisi ategemee kutoka kwako this year 2026? Kwa sababu ndo tupo mwanzoni kabisa mwa mwaka. Ni kipi ambacho akitegemee? Kwa sababu mwaka ulioisha mimi nahisi vurugu kwa Dushi Boy zimekuwa nyingi sana, yani ngoma back to back, manini, ma mixtape na vitu kama hivi hapo. Hii hapa 2026 atarajie nini?
Well, yani kama sasa mwaka jana uliona vurugu, hasa mwaka huu ni masaka, kwa maana ni mbaya. Brother yangu Teva anasema mbaya ni mbaya tu.
Mbaya ni mbaya.
Yeah, hamna namna. Yani ni vurugu tu, cause well actually it's not just on the music side, eh? Pia kuna business nyingi ambazo nazifanya outside music. Tuna kampuni ambayo tuna deal na masuala ya multimedia, tuna deal na recording. Umesikia nimeitaja Sikia Records hapo hivyo, it's a studio for artists ambao wa level yoyote, mtu ambaye anaanza na hata A-list artist tumefanya nao wengi pale vile. So kwa watu ambao wanataka kufanya hiyo kind of service, karibia sana Sikia Records. Lakini pia tuna deal na product za asali, tuna deal na natural products kama asali ambazo watu wanazipenda na ni support kwetu, kwa maana sisi kama wasanii Mtu kutusupport sio lazima anunue mziki wetu. Kuna kitu unaweza ukakifanya kwa Dushi Boy kwa umemsupport. Unaenda kwa Dushi Boy unanunua asali, unaenda kwa Dushi Boy unaenda kurecord, umeona vitu kama hivyo, tayari ile ni support na ndio jinsi vitu vinavyofanyika. So mashabiki wanabidi wategemee mengi sana for this year kwa sababu tunazidi kukua na tunazidi kumove places. Yeah.
Sawa, haina noma. Mimi nadhani kwa hapo, in case of anything bana, nadhani tunaendelea kucheki na Dushi Boy ili atuelekeze nini ambacho atakuwa nacho kipya, lakini kama unataka kuendelea kuenjoy muziki wake mzuri, YouTube channel yake iko hapo YouTube inakungoja, na all digital platforms za kusikilizia muziki duniani, kutazamia pia muziki duniani. Dushi, mimi nataka nimalize na challenge moja ya mwisho. Si kama utaiweza, sina uhakika kama utaiweza.
Mtu tuone kama nitaiweza.
Okay, mimi natamani unitajie nchi tano ambazo yale majina ya zile nchi mwishoni inaishia na land.
Netherland, Greenland, Iceland.
Moja.
Hizo ni tatu tayari.
Hizo ni tatu tayari.
Okay, Finland. Na nchi gani nyingine ya mwisho? Nimekutajia New Zealand.
Okay.
Au niongeze?
Unataka unipe moja kama kifungashio?
Hamna, ngoja tuishie hapo, lakini nchi ya mwisho ni Masai Land ya hapa hapa Arusha.
Oh yeah, nakubali sana. You already know. Eh bana, anaitwa Dushi Boy. AT, hebu tumalize kwanza. AT was popping maana yake nini? Ile AT ni nini?
AT ni A Town.
A Town.
Yeah, A Town what's popping. A Town inakuaje? Alafu tunajibu A Town we good, AT we good. Yeah.
Okay.
AT was popping, AT we good.
You already know. Hebu tumalize na verse bana. Mbona kama tunataka kumaliza afu kinyonge sana.
Natokea sehemu ambayo snitch naitwa panya. I'm from a place ambao kilit tu ni fire. Si ndo tulokuzwa bila kuwa na haya. Kiwa na nundu akipita we haya. Yeah, natokea sehemu ambao wadudu ndo anakwaya. I'm from a place ambayo mbaya tu ni mbaya. Namjua mwanadada, namjua na malaya. Siku hizi najua mpaka kina Idaya. Yeah, ni tuxedo na Levi's ndo itamkanya. AT was popping tuna move kama kwaya. AT was popping man, kidogo tu. Kama hivyo.
You already know. This is Mnazi TV. Mimi naitwa Amoni himself Mr. Code 133. Ukiona unapata tabu zaidi niite jamaa la Geita mvuva burudani, kwa sababu kazi yangu ndo hii hapa, kuhakikisha maburudenge zote nazivuta popote zilipo, afu nazisogeza hapo kwenye screen yako, unaendelea kuenjoy kwa kututazama kabisa. Always don't forget to subscribe our YouTube channel hapo chini, lakini pia usiache kutufollow kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tunatumia Mnazi_TV Instagram, Mnazi TV TikTok, e bana, na hapa hapa YouTube tunatumia hilo hilo jina ni Mnazi TV. Don't go anywhere, kwa sababu mwisho exclusive interview na Dushi Boy ndo mwanzo exclusive na mwana mwingine kabisa. You already know, we are out.
Yes sir.